Habari za wakati huu mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wakazi wa Mwananyamala Ujiji jijini Dar es Salaam wapo katika hatari ya kukumbwa na ugonjwa wa kipindupindu pamoja na magonjwa mengine ya milipuko kufuatia kutuama kwa maji taka nje ya nyumba zao kutokana na kupasuka kwa mabomba ya maji hayo. Wakiongea na Kurasa leo, wakazi hao wamesema tayari wameshatoa taarifa kwa wahusika, lakini bado hawajafika kuziba mabomba hayo na hivyo kusababisha kuishi kwa hofu ya kuugua magonjwa ya milipuko kutokana na tatizo hilo kudumu kwa muda mrefu.
Watu tumepiga kelele huko manispaa wapi, wala hawatujali. Sasa hapa panataka lazima paboreshwe, na uboreshwaji wa hapa kama kutawezekana wateremshe mfereji wa kuangukia huko, kwa sababu mavi yale watayapeleka wapi?
Haya maji kweli ni kero, sio kwa watoto mpaka sisi wenyewe pia watu wazima pia ni kero, lakini tunashindwa kuyadhibiti kutokana wenyewe wenye idara hii washapelekewa malalamiko na malalamiko wameyapokea, wamekuja pale kama unavyoona wamechimba chimba pale, wakasema watarudi kuja kulidhibiti, lakini mpaka leo hali bado inaendelea, ndio kama vile ulivyoona.
Lakini hii ni kero kwa watoto kama vile unavyoona wanacheza na maji yashakuwa na wadudu, wanashika wanaangusha vitu, saa nyingine mwana wanaokota wanakula. Lakini sasa kwa sababu hatuna jinsi, tutafanyaje? Na taarifa tumeshawapelekea wenyewe idara ya maji.
Tuendelee na Kurasa kwa hili. Mwanasheria mkuu wa manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam Bwana Boniventure Mwambaja amesema manispaa hiyo haijaridhishwa na uamuzi wa tume ya usuluhishi ya kutaka waliokuwa askari mgambo wa manispaa hiyo kurudishwa kazini mara baada ya kumalizika kwa mikataba yao. Hatua hiyo inafuatia wafanyakazi hao kufika katika ofisi za halmashauri hiyo leo asubuhi, huku akiwa na mwanasheria wao sawia na vielelezo vinavyoonyesha uamuzi wa mahakama wa kutaka warudishwe kazini na kulipwa stahiki zao.
Tayari tumepata tuzo, tumegundua kasoro za kisheria katika tuzo hiyo. Tumeshachukua hatua ya kuomba marejeo. Tumeshachukua hatua za kuomba marejeo. Kwa hiyo hilo ndio haswa ambalo tumeshalifanya. Na basi wakati wowote katika hatua hiyo ya marejeo pande zote zitaitwa ili na sisi tuweze pia kuwasilisha ushahidi wetu zaidi.
Kwa mujibu wa tuzo iliyotolewa na Tume ya Usuluhishi na Uamuzi CMA Kata Dar es Salaam, wameamriwa warudi kazini na kulipwa mishahara yao tangu walipoachishwa kazi mwaka 2013 mpaka sasa. Kwa leo wamefika hapa kwa ajili ya kutekeleza hiyo tuzo. Imetolewa amri ndani ya siku 14 hiyo tuzo hiyo imetekelezwa. Kwa kuwa uamuzi wa kuachisha kazi umetenguliwa na wameamriwa warudi kazini, hawa ni wafanyakazi halali wa halmashauri ya manispaa ya Ilala. Hivyo wamekuja hapa kuripoti tayari kwa kazi na kulipwa mishahara yao tangia mwaka 2013 mpaka sasa.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Serikali imetakiwa kuitupia macho kwa kuitengeneza barabara ya mtaa wa Lindi kufuatia barabara hiyo kuharibika vibaya na kushindwa kupitika vizuri hasa kwa vyombo vya moto, huku waenda kwa miguu na wafanyabiashara pembezoni mwa barabara hiyo wakilalamikia vumbi jingi ambalo ni hatari kwa afya zao. Wakiongea na Kurasa leo, baadhi ya wananchi wamesema serikali imeshindwa kuitengeneza kwa kiwango cha lami na hivyo kusababisha kuchimbika kwa kuwa na mashimo, ambapo kipindi cha mvua imekuwa haipitiki kabisa.
Kweli hii hali ya barabara mbovu inatuathiri sana. Achana sasa hivi ndugu mwandishi umekuja wakati mvua hazipo, lakini huwa kunakuwa na bahari kiasi kwamba sisi kwa mfano wafanyabiashara ambao tunatakiwa tulipe kodi, wateja wetu hawaji kwa ajili ya kuogopa maji. Kingine vile unaweza ukakuta kwamba hata hayo magari ambayo yalitakiwa kwamba wateja wetu wa magari waje hawaji, magari yanaharibika vipuli. Kusema kweli ni hali mbaya.
Kwa kweli barabara ina muda mrefu sana. Sisi tunaomba serikali tu, kwa sababu hili swala kila siku hapa lipo na wanaliona kama vile wameliachia tu, na ni mjini hapa, mabasi ya kasi yako hapa, wameshindwa kuimalizia hii barabara. Kwa hiyo ni sehemu, ni kipande kifupi kama kilomita 1 tu.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa.